Ni kweli kuwa mwanaume ana umuhimu mkubwa kwenye jamii, lakini sidhani kama hii ndo sababu anashindwa kuwa msaada kwenye familia na kusaidia kazi za nyumbani. Eti kazi yake sio kupika, kazi yake sio kuosha vyombo, kazi yake sio kusafisha wala kupiga deki, kazi yake sio kuangalia wadogo zake. Huenda tunatumia nafasi ya jinsia yetu kujikweza, lakini kuwa kama mwanaume tuna nafasi nyingi ya kujenga jamii njema kwa kuwa chachu ya kuelimishana na kubadilisha fikra za kimaisha inayotufanya kushindwa kuwa msaada kwenye familia zetu. Nikiwa kama kaka na kama kijana wa kiume, napenda ni share experience yangu na nyie, mambo ambayo nimejifunza nikiwa kama kijana wa kiume na mpaka leo yamenijenga na kunifanya niweze kuwa msaada kwenye familia yangu nyumbani. I hope podcast yetu ya leo tutajifunza mengi na kuna kitu tutaondoka nacho. Being a male is the main topic of our podcast today. Karibuni. Beyond Talks with Anwar. Mwanaume kapewa nafasi kubwa kwenye jamii. Mwanaume anatafsiriwa kama kiongozi kwenye jamii. Hii ni tafsiri ambayo ipo kwenye karibia dini zetu zote, ikiwemo dini ya Kiislamu pamoja na Kikristo. Lakini leo nataka tujadili swala hili nje ya mafunzo ya dini zetu. Wanaume tumekuwa watu tunaoamini kuwa sisi tuko juu na wenye kauli ya mwisho kwenye jamii zetu. Lakini hali hii imekuwa ikileta sintofahamu tofauti, nikimaanisha kwamba mwanaume amekuwa akitumia nafasi hii ya kuwa juu kwa njia tofauti tofauti ambazo kiupande mwingine sio sawa. Research tofauti zinaonyesha kuwa wanaume wamekuwa wakipiga wake zao, kuwanyanyasa na wengine kufika hatua ya kuwapiga hadi kifo. Na wakiwa wanawapiga wake zao, maneno ambao huwa wanatamka ni kama mimi mwanaume utanifanya nini? Au mimi ndo mwanaume na hakuna chochote unachoweza kunifanya. Hali hii inaonyesha kuwa wanaume tumekuwa na ujasiri wa kupitiliza kwa sababu tu ya ile notion ya kuwa mwanaume ndiye juu kuliko mwanamke. Lakini leo sitaki kuongelea swala la usawa na unyanyasaji wa kijinsia. Leo nitabase kwa vijana haswa ambao tumekuwa watu ambao tunashindwa kusaidia mama zetu na dada zetu kwenye kazi za nyumbani, kwa sababu tunaamini kuwa kazi hizi ni za kike. Tukija kuchunguza, wanaume wengi wanaoweza kuwa baba bora, ikiwemo kusimamia nyumba, kuangalia watoto wake kuanzia kuwapikia na kuhakikisha wako kwenye hali nzuri pale mama anapokuwa hayupo. Baba wa aina hii ni wale ambao wamekuwa wakipata malezi na kujishughulisha na kazi za nyumbani, ikiwemo kusaidia kupika, kusafisha nyumba, kuchota maji na zinginezo. Lakini kuna baadhi ya wanaume ambao wao hutegemea wake zao kuwafulia kila siku. Hawawezi kusaidia wake zao pale wanapokuwa wanaumwa au wakipata dharura. Lakini pia hushindwa kumaintain hali ya usafi wa nyumba zao. Hawa ndo wale ambao kundi linalowazungumzia kuwa hawapendi na hawaamini kujishughulisha kwenye kazi za nyumbani. Sasa leo nataka niendelee kutoa ushuhuda wangu mimi. Tangu nilipo mdogo nilikuwa nikimwona baba yangu anapenda kuingia jikoni kupika. Ikiwa siku za weekend ndo mama alikuwa anapumzika na baba yetu alikuwa anatupikia. Lakini pia mama akiwa anaumwa ama alipojifungua wadogo zangu, baba alikuwa anamtengenezea uji mke wake wakati mwingine. Lakini pia yeye ndo alikuwa anaingia jikoni na kututolea madikodiko. Hali hii inaweza ikawa chanzo cha mimi kupenda kupika pia. Nimekuwa nikijifunza mapishi tofauti kutoka kwa baba yangu na nilikuwa na enjoy sana nikimuona anapika. Lakini mama yangu alikuwa akinisukuma sana nimsaidie kwenye kufanya usafi nyumbani, ikiwemo kudeki, kutandika pamoja na kufua pia.
Hali hii ilinipelekea nipende kupika mwenyewe, wakati mwingine bila kushurutishwa. Lakini pia moyo wa kusaidia kazi za nyumbani ilianza kuniingia moja kwa moja. Lakini funzo moja kubwa nililolipata na kunijenga ni kipindi cha likizo ya miezi 6 baada ya kumaliza kidato cha 4. Badala ya kumaliza kidato cha 4, huu ndo muda ambao nilipanga nianze kukimbizia ndoto zangu za kufungua taasisi kwa ajili ya kusaidia watoto yatima na kutoa ushauri kwa vijana wenzangu. Lakini ilipofika mwezi wa pili ambapo ugonjwa wa pandemic wa COVID-19 ulipoanza, ilipelekea shule zote kufungwa mwezi wa 3 na wadogo zangu ikabidi wakae nyumbani. Lakini kipindi hiki nyumbani tulikuwa hatuna dada msaidizi na mimi ndo nilikuwa kaka mkubwa. Mama na baba yangu walikuwa wanaenda kazini kama kawaida. Hivyo ikanibidi nikae nyumbani na niangalie watoto. Hiki kitu kiliniumiza na kunikera sana, kwa sababu huu ndio wakati ambao ilikuwa nataka niutumie kutengeneza mipango ya ndoto zangu, ila unapopanga lako Mungu ana lake pia. Nilikuwa naamka asubuhi niwaandalie watoto chai, nisafishe nyumba, kisha nihakikishe wameoga na baada ya hapo wakae mezani kujisomea. Wakiwa wanaendelea niwapikie chakula cha mchana na nihakikishe wamekula. Baada ya hapo jioni mama ndo anarudi kazini na mimi ndo napata nafasi ya kupumzika. Hali hii ilikuwa ngumu sana kwangu nikiwa kama mtoto wa kiume, especially pale wenzangu walipokuwa wanatoka na kwenda kurefresh. Mimi ilibidi nidanganye kuwa nina kazi maalum ya kufanya ama dharura, kumbe nilikuwa niko nyumbani nalea watoto. Honestly, hiki kilikuwa moja ya kipindi kigumu sana kwangu. Nilienda nayo na baada ya mwezi mmoja kupita ikawa ni mwezi wa 4. Kuna siku niliamua kumfuata mtu mmoja ambaye alinibadilisha mawazo yangu na kunifanya niwe Anwar unayeniona sasa hivi. Huyu ni mwanamama mashuhuri anaitwa Angela Bondo. Ni female MC kutoka Tanzania. Nilimfuata mama huyu kwa sababu alikuwa mmoja wa watu wangu wa karibu sana. Nilifika kwake na kumwomba nimwelezee shida yangu. Nilimwambia ninavyojisikia na nikalia sana. Mama yule aliniambia, nothing lasts forever, ni swala la muda tu. Alafu kwenye kila shida kuna fursa ndani yake. So you are a man, futa machozi, anza upya. Yule mama alinipa moyo na nguvu mpya kabisa. Nikakubaliana na ile hali na nikaona sawa, maybe huu sio wakati wangu, huenda nisubiri wakati wa Mungu alionipangia. Usiku wake aliniita na kuniambia, unakumbuka nilikwambia kwenye kila shida kuna fursa? Akanambia, unapenda kuinspire jamii. Sio kila mwanaume kama wewe yupo nyumbani anasaidia wazazi wake sasa hivi. What you are doing is a blessing. Akanifungulia Instagram account, akanifundisha how to write a caption based on motivating and heart touching. Akanambia, record a video ya vitu unavyovifanya on your daily routine. Ongea kidogo kwa kuwashauri vijana wenzako wasaidie wazazi wao, then post it on your Instagram account. I said okay. Ila kwa sababu nilikuwa mtundu wa kuchezea simu, nikawa na record then natumia InShot kuedit video, naingiza instrumentals, so zinakuwa nzuri kwangu. Nilipofanya ya kwanza, alifurahi na kuendelea kunipa moyo. Keep doing it. Nikajikuta napenda na nikaridhika na ile hali ya kuangalia nyumba na wadogo zangu. Nikawa sinung'uniki tena na hata wenzangu nilikuwa sionei wivu tena. Nikawa naona wao ndo wanapoteza muda mwingi sana. Nikajikuta mtu mpya na natamani kujua zaidi. Nikajikuta mpaka namaliza likizo najua kupika hadi chapati, something that is not easy for a young boy like me. So I was so proud of myself as I made me humble, determined and a positive young boy. Hali hii imenipelekea mpaka leo Nimekuwa mfano bora kwa wadogo zangu na msaada mkubwa kwa mama yangu na wazazi wangu. Mama yangu amekuwa akirelax pale ninapokuwa nyumbani kwa sababu his son is there to cook for her na kumsaidia kwenye kazi nyingine za ndani. Pia wamekuwa hawana wasiwasi pale wanapokuwa hawapo nyumbani cause wanajua wamemwacha jembe nyumbani. So huu ni ule ushuhuda ambao mimi ningependa ukafute ile notion kwa watoto wengi wa kiume, vijana na baba zetu pia wanaonisikiliza. Being a male haina maana usipike ama usisaidie kazi za nyumbani. Being a male haimaanishi kuwa ukimsaidia mkeo ama dada yako eti unafanya kazi za kike ama wengine wanasema umerogwa. Hapana. That is also a good way of being a gentleman. Kama kijana mdogo, nimegain cooking skills ambazo naweza nikajiajiri na kujiingizia kipato changu. Lakini pia I consider myself a good son na kijana mwenye malezi bora kutoka kwa wazazi wangu. So, wanaume wenzangu, vijana wenzangu, let's go and change the society. Let's go and build a better society. I love you guys na nawaomba muendelee kusikiliza podcast yetu ya Beyond Talks with Anwar. Pale ninapokosea naomba mnisamehe, na hii yote ni kwa ajili ya kujenga jamii iliyo bora. It's me, Anwar Mohamed, White Magician. Ciao.